Hakuna yoyote ambaye anaweza kumuongoza mtu katika haki, hasa hasa katika upande wa tawfiq, kama alivyosema Allah azza wa jalla kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe wallahi unaongoza katika njia iliyonyoka. Fahadha hidayatul bayan. Kisha akamwambia katika hidayatut tawfiq, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Akasema ahlul ilm hapa hidayatut tawfiq, kwamba wewe huwezi kumwafikisha mtu akaongoka hata kidogo, lakini upande wa bayana, naam, kubainisha haki na batil ala hasbi istita'i wal ilmi, hii sawa kwa namna ya vile anaweza na elimu alionayo. Wa idha lam yuqbalu al-awwal li awwal marra, ikiwa haijakubalika mara ya kwanza, liannaka addaita ma yajibu alaik, kwa sababu wewe umetekeleza kile ambacho kwako wewe ni wajib. Wa huwa tablighi da'wa, nayo ni kufikisha da'wa na kubainisha haki na batil, na umetekeleza basi. Haya mambo mengine hayakuhusu, ni baina ya Allah azza wa jalla na waja wake. Muhimu ni kwamba wewe fikisha kile ambacho unakifahamu kuwa ni haki, na wahadharishe watu na ile batil ambayo watapaswa kuiepuka kwa hali yoyote, ili wawe salama mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini i'lam, tambua, annaka idha qulta haqqan, hakika wewe utakaposema haki, turidu bihi wajha Allahi, unataka kwa haki hiyo uso wa Allah, fala budda an yuathira, hapana budi kuathiri hiyo haki. Ikiwa kweli umeisema kwa ikhlasi na unataka uso wa Allah azza wa jal, fala budda an tuathira, hapana budi taathiri hiyo haki, kwa sababu umetaka kwa Allah azza wa jal. Yani qulta wa turidu Allah fi qawlik, umesema unamtaka Allah jalla jalalu katika kauli yako, hii taathiri bila shaka. Wazi eh? Hatta law rudda amamak, hata kama itarudishwa mbele yako itakataliwa, fala budda an yuathira, hapana budi taathiri tu. Inaweza kukataliwa, lakini yule aliyoikataa akitoka pale atakwenda kufikiri mara mbili mbili, japo kaipinga, lakini alhaqu huwa alhaqu, haki ni haki tu, hata kama itakataliwa, muda wa kuwa imetoka katika chanzo, na chanzo chenyewe ni ikhlasu lillahi jalla waala wabtighai wajhi llahi jalla waala, basi bila shaka itaathiri na italeta matokeo katika hali hii. Wa fi qissati Musa, na katika kisa cha Musa alayhi salam, ibratun lidduati ila Allah, kuna mazingatio makubwa kwa walinganiaji kwa Allah azza wa jalla. Walinganizi kwa Allah wanapata ibra hapa. Wadhalika annahu jumia lahu as-saharatu min kulli wajhin fi Misr, na kisa chenyewe kwamba hakika walikusanywa kwake yeye wachawi kutoka katika kila upande katika nchi ya Misri. Tizama hapa tumesema wajhu min kulli wajhin, tumesema upande, lakini katika wajhu Allah tumesema uso wa Allah azza wa jalla. Hivi ndivyo wamesema ahlul ilm. Ikiwa neno wajhun limeunganishwa na Allah azza wa jalla au Rabb, tafsiri yake ni uso. Ikiwa limekuja neno wajhun peke yake, unaweza kutafsiri upande au namna au kadha.
Wa fi qissati Musa alayhi salam ibratun lidduati ila Allah, na katika kisa cha Musa alayhi salam ni mazingatio makubwa kwa walinganizi kwa Allah azza wa jal. Wadhalika, na kisa chenyewe, annahu jumia lahu saharatu min kulli wajhin fi Misr, kwamba hakika alikusanyiwa wachawi kutoka katika kila upande katika nchi ya Misri. Wajtamau, na wakajikusanya. Wa alqaw hibalahum wa asiyahum hatta kanat al-ardu tamshi thaabin, wakatupa vikamba kamba vyao na vifundo vyao, vile vidude vya kichawichawi ambavyo wamevitengeneza wakavitupa chini, na mpaka ikawa ardhi wanatembea juu yake majoka. Yani kila vile walivyotupa chini vikageuka majoka, wanatembea ardhini. Hatta inna Musa alayhi salam khaf, mpaka hakika ya Musa aliogopa, kwa sababu ni mwanadamu yeye, aliona haya mambo makubwa. Tabia ya kibinadamu, Allah azza wa jal ametuumba na tabia ya hofu, na ipo hofu tabii, sio hofu ya shirki, bali hofu ya kimaumbile. Faaujasa fi nafsihi khifatan Musa, ikaingia au akapata katika nafsi yake hofu Musa. Wengine wakasema akaificha hofu, wengine wakasema ameipata hofu katika nafsi yake, wengine wakasema hofu hii aliogopea watu watafitinika kutokana na ile sihir iliyofanywa pale, watu wanaweza kuamini wachawi, na ikawa hata wale wanaomwamini pia wakajikuta wanawaamini wachawi badala ya kumwamini mtume wa Allah azza wa jalla. Almuhim, alipatwa na hofu. Falamma ijtama'u kulluhum, walipojikusanya wote wachawi, qala lahum Musa alayhi salam akawaambia, wailakum, ole wenu nyinyi, la taftaru ala Allahi kadhiba, msizue nyinyi kwa Allah uongo, msizushe kwa Allah uongo nyinyi. Fayushitakum biadhabin, atakuchukueni kwa adhabu. Wakad khaba man iftara, daiman, hakika amepata hasara yule ambaye amezua. Kad khaba ay khasira, yule ambaye amezua amepata hasara kwa hakika. Kalimatun yasira, maneno mepesi sana aliyosema Musa alayhi salam. Qala Allahu azza wa jal, Allah anasema baada ya maneno haya, fatanaza'u amrahum, wakaanza kujadiliana wao jambo lao lile, yani wao kwa wao wakasema haya maneno aliyosema Musa inawezekana hapa itakuwa mtihani. Wa asarru najwa, wakaanza kunong'ona chini kwa chini wakijadiliana, bwana vipi, tuamue nini hapa katika hali hii, kutokana na maneno mepesi ambayo Musa alayhi salam ameyasema. Yani annahum tanaza'u fawran, yani wao walianza kujadiliana na kubadilishana maneno haraka. Walfa'u fi qawlihi fatanaza'u, na fei katika kauli yake Allah jalla wa ala alivyosema fatanaza'u lisababiyya, hii ni kwa ajili ya sababu, yani ni fa'u sababiyya ya sababu, watartibu wataqibi, na ni ya mpango na yenye kufuatilizia katika mazungumzo. Fata'ammal kaifa atharat hadhihi alkalimati min Musa alayhi salam, zingatia vipi yameathiri maneno haya kutoka kwa Musa alayhi salatu wassalam, fi haulai sahara, kwa hawa wachawi. Fala budda, sasa shekhe anasema hapana bud likalimatin alhaqin, hapana budi kwa neno la haki, an yuathir, kuathiri. Muhimu daiman wa abadan mtu aseme maneno ya haki ambayo chanzo chake anatokamana na ikhlasi na sidq, sio maneno anasema yanatokana na moyo wake na Anataka kitu katika dunia, au kuna watu wanaofurahisha, kuna watu wanaogopa, anapindisha maneno. La, sema haki. Alhaqi, alhaqu ahaqu an yattaba, haki imekuwa ni haki kufuatwa. Wewe sema haki, na ukisema neno haki maana yake neno hilo litokamane na ikhlasi, na ikiwa litaambatana na haki, neno ambalo limetokamana na ikhlas. Sheikh anasema la budda an tuathir, neno hilo linaweza kuathiri kabisa, lakin kad tuathiru fauran wa kad tataakhar, lakini ile kuathiri yale maneno inaweza kuathiri kwa haraka au inaweza kuchelewa, lakini athari itapatikana. Wangapi wameambiwa maneno ya haki mwaka huu, yale maneno yakawaathiri zaidi ya miaka 5 6, bado mtu hajabadilika. Mwaka wa 7 akasema, bwana, mimi yale maneno miaka yote hii yanazunguka kwenye moyo wangu, naona kama kuna ukweli ndani yake, lakini ndio hivyo, shetani alikuwa anamziwia ziwia. Hatimaye akaamua sasa taifuata haki, na akaifuata haki bitaufiki llahi jalla waala, kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Lakini muhimu ni kwamba msemaji aseme haki na aseme kwa sababu ya kumridhisha Allah azza wa jal, na wala asiseme kumridhisha yoyote katika viumbe, kwa sababu hiyo haitaleta maana hayo maneno wala faida. Na si kwamba lazima watu waathirike muda ule ule au waonyeshe matokeo muda ule ule, inaweza kuchelewa, lakini muhimu ni kwamba wewe kazi yako imeishia pale kufikisha tu, kama walivyofanya al-anbiya wa rusul, pamoja na maudhi waliokuwa wanaudhiwa na wale wanaowafikishia da'wa, lakini hawakujali tena, waliwaambia kabisa, sisi tutafanya subira na maudhi yote mtakayotuudhi, kama walivyosema anbiya kwa ujumla wao, wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, na wallahi tutasubiri juu ya yale mnayotuudhi. Lakini muda wa kuwa sisi tunamridhisha Allah tabaraka wa taala, hatutotazama maudhi yenu wala pingamizi zenu wala uadui mnaotufanyia. Sisi tutafanya subira kwa sababu tunamridhisha nani? Allah jalla jalalu. Na yeyote yule anamridhisha Allah azza wa jalla asiangalie kuna nani, atasema nini, atachukia, atakufukuza, si atafanyeje. La, utakuwa mushrik, utafanya shirki, utafanya shirki. Zungumza haki, kisha mwachie Allah azza wa jalla, na taraji kwa Allah tabaraka wa taala malipo. Wallahu almuwaffiq.